Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anamwambia Donald Trump kwamba inaonekana hawajui vizuri wa Iran. Rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian amejibu kauli za rais wa Marekani Trump kuhusu Iran na kusema kuwa inaonekana kiongozi huyo wa Marekani hawafahamu Waajemi wa Iran. Rais Pezeshkian amesema hayo katika mkutano na wasomi wenye vipawa na wanaharakati wa kiutamaduni katika mkoa Kermanshah na kueleza kwamba alichosema Trump kinaonyesha kuwa hawafahamu watu wa Iran na haelewi chochote kuhusu uungwaji wa kujitolea kwao, na anatoa shutuma kwamba Iran ni chanzo cha machafuko na hatari. Aliongeza kuwa katika hali ambayo zaidi ya raia 60,000 wasiokuwa na hatia wameuawa huko Gaza, wakiwemo wanawake na watoto, nani alifunga njia zao za kuwafikia chakula, maji na dawa? Wanasema wana mabomu yasiyofikirika, halafu wanatutuhumu sisi kuwa tunapiga debe vita vya umwagaji damu. Je, ni nani anayezipa silaha nchi za eneo hilo na kuzisukuma kuelekea kwenye mifarakano? Nani anayepanda mbegu ya fitna? Amehoji rais huyu wa Iran Masoud Pezeshkian. Rais huyo wa Iran aliendelea kusema madola ya magharibi yanapiga debe amani mdomoni tu, lakini kwa miaka 47 yamekuwa yakifanya kila yawezalo kuwapigisha magoti watu wa Iran na utawala wao na kuufahamisha, na hayajafanikiwa na hayatafanikiwa kamwe. Pezeshkian pia amesema wanadai kuwa walishinda kundi la kigaidi la Daesh, lakini ni nani alimuua shahidi Qasim Suleiman, mtu aliyepambana na Daesh? Ninyi ndio mliowafunza na kuwapa silaha Daesh, wakati Qasim Suleiman na wenzake ndio waliwaondoa magaidi hao katika eneo hilo. Pezeshkian alimaliza kwa kubainisha msimamo wa Iran akisema, watake amani au la, tutaijenga nchi hii na tutaendeleza kwa nguvu. Sisi ni watetezi wa amani, si watetezi wa vita, lakini heshima na fahari yetu haviuzwi, na hatutapiga magoti mbele ya nguvu yoyote wala hatutasalimu amri. Hiyo ni kauli ya Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, akieleza namna ambavyo rais wa Marekani haifahamu vizuri Iran. Hata hivyo, amesema kwamba Iran ipo katika kufanya mazungumzo, lakini haiogopi vitisho vyovyote ambavyo anavitoa rais wa Marekani. Rais Masoud Pezeshkian amesema Iran imekubali kufanya mazungumzo juu ya masuala ya nyuklia, lakini kamwe haitosalimu amri na kuachana na haki zake, licha ya kwamba kuna vitisho vinavyotolewa na Donald Trump, akieleza kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran haitoachana na mafanikio yake ya heshima katika nyanja yoyote ile, iwe kisayansi au kijeshi. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitokubali vitisho au kuacha mafanikio yake katika sekta zote. Anasema hatutakubali uonevu na kuburuzwa, anasisitiza Pezeshkian. Ameeleza bayana kwamba katika hali ambayo wanasayansi wa Iran wanauawa, Iran yenyewe inatuhumiwa kwa ugaidi na magaidi halisi. Sisi ni waathirika wa ugaidi, ameongeza Rais Masoud Pezeshkian, na kueleza kuwa kwa sababu Iran inakataa kupigishwa magoti, inaitwa chanzo cha ukosefu wa usalama katika eneo. Pezeshkian amesema maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wanajaribu kutengeneza mazingira ya ubaya kwa Iran, kwamba itaandamwa na udhaifu na migawanyiko, lakini uhalisia ni kuwa maendeleo ya Wairan katika sekta mbalimbali yanawakatisha tamaa. Kuhusu matamshi ya hivi majuzi ya rais wa Marekani Donald Trump wakati wa ziara yake katika mataifa ya Ghuba ya Uajemi, rais wa Iran amesema kuwa hakuna mtu anayeweza kuamini kauli ya Trump dhidi ya Iran isipokuwa ni Trump mwenyewe ambaye anaweza kuelewa. Amesema Trump anazungumza juu ya amani na utulivu, na wakati huo huo anatishia kutumia silaha za maangamizi makubwa, akiwasilisha ujumbe wa kinzani wa amani na mauaji. Pezeshkian pia amesema kuwa Iran haitafuti vita na kwamba licha ya wa Iran kutaka mazungumzo hawatababaishwa na vitisho na pia hawawezi kuachana na haki zao za kisheria. Hali kadhalika amewakosoa wale wanaodai kuunga mkono haki za binadamu huku akikaa kimya kuhusu mauaji ya Wapalestina wasiokuwa na ulinzi yaliyofanywa na utawala wa Israeli huko katika ukanda wa Gaza. Hawapaswi kuzungumzia amani na haki za binadamu baada ya kufanyika mauaji ya watu wasiokuwa na hatia katika eneo la ukanda wa Gaza, anasema Rais Masoud Pezeshkian, rais wa Iran. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.